Sasa kazi yangu ikawa ni kuweka mitego kanisani. Hakuna kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya. Kuzimu tulikuwa tunatumia Biblia, pia hatufanyii kazi vitu ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia. Kama Biblia inavyosema, mwanamke afunike kichwa akiwa kanisani, tunaibadilisha na kusema sio lazima kufunika kichwa akiwa kanisani. Na mwanamke anapokuwa hajafunika kichwa, tunamshtaki kwa Mungu na kusema anakubalije kuwa yule ni mwanae wakati ameingia kanisani akiwa wazi? Tulikuwa tunabadilisha kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano, mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi yampasayo mwanaume. Ndio maana huwa tunaweka laana au chamu kwenye suruali wanazovaa wanawake ili wazidi kuzivaa zaidi na zaidi, wasimwone Mungu kwa sababu ya kutokutii kwao. Baada ya kuhitimu au graduate kwangu, sikuwa nafanya kazi moja kwa moja na kanisa tena. Nilikuwa tu napita kutengeneza waabudu shetani naondoka. Hawa wanakuwa hawajui kama wanamwabudu shetani, lakini wanafanya pasipo kujua, kwa sababu hawatenganishi na miili yao kama mimi nilivyo. Lakini tunawatumia kama wana bidhaa zetu. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, wataanza kuongea umbea kanisani, kila wakati wanalalamika, kuongea uongo kuhusu watu wengine na kusema wachungaji wanachotaka ni hela tu na vitu kama hivyo. Watu wataanza kutokwenda kanisani kwa sababu ya hao waabudu shetani wasiojijua. Baada ya hapo naondoka zangu na waacha wakiendelea na kazi yao, naenda kanisa lingine kuchukua ripoti, alafu nitarudi baadaye kuangalia uharibifu waliofanya kanisani. Sasa watu hawa ambao tumewafanya waabudu shetani wanaanza kubadili mafundisho na kusema hakuna tatizo la suruali kwa wanawake, imani iko moyoni, sio kwenye mavazi. Hapo wanakuwa wanatusaidia kufanya kazi zetu bila wao kujua, kwa sababu wanakuwa wanatuwakilisha. Ukweli ni kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa suruali. Kwa hiyo wanaposema kuwa zinaruhusiwa na wanaposema watu waje tu na hereni kuabudu na kufanya shughuli za kanisa, halafu watajifunza mbele ya safari, au wakati mchungaji anasema watu wenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa au rafiki wa kike au wa kiume waje kwenye kwaya waongoze kusifu na kuombea wa.